Hello, habari, karibu sana. Upo na mwalimu wako Namtike. Karibu sana katika chaneli yetu. Leo tutaangalia jinsi gani ya kuweza kukata sabuni zetu za miche au sabuni za magadi kama hizi hapa. Kwa hiyo ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Kitu ambacho unapaswa kuwa nacho, lazima uwe na vibao au vipande vya mbao kama hivyo, ni sample za miche ambazo umeshaziandaa, sawa? Kingine lazima uwe na mshipi kwa ajili ya kuweza kukatia, au unaweza kuwa na kopa waya na zoezi likaenda safi kabisa, ukakata vipande vyako vikanyooka vikawa smooth. Vimenyoka na vinakuwa vilaini. Kwa hiyo ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Hatua ya kwanza kabisa, unapaswa kulaza vibao vyako au vipande vya mbao ambavyo ushaviandaa kama ninavyolaza hapo. Hapo utaanza kulaza hivyo, then tutakuja kucholea. Lengo la kulaza hivi, tunapata upande mmoja wa vipande, kwa maana tunaanza sasa hivi kuweza kukata, sawa? Kwa hiyo nitalaza hapo, then nitakuja kucholea. Sasa utacholea kwa kile ambacho kucholea, kwa maana tunaweka alama kwa ajili ya kuweza kuweka uzi baadaye, sawa? Kwa hiyo nitaweka hapo kitu ambacho kilikuwa karibu yangu ni mkasi, nikatumia mkasi kuweka tu alama shwa shwa kama ninavyofanya hapo. Wewe itategemea una kitu gani, labda unaweza kuwa na kisu au kijiti kidogo kidogo, then ukaweka alama au ukachorea, lengo baadaye uweze kuziona zile alama wapi utaweka uzi na kuweza kukata sabuni yako. Be positive, ujasiriamali unalipa. Tuendelee kuangalia somo hili na natumaini mpaka kufikia mwisho utakuwa umeweza kukata sabuni yako ya vipande bila hata kutumia si mashine si nini, utaweza kukata na sabuni ikawa imenyooka. Cha kuzingatia, vipande vyako lazima vinyooke, vile vipande vya mbao, sawa? Yes, unaona nilivishaviondoa baada ya kupimia au baada ya kuweka alama yangu. Baada hapo nitaweka alama, nitaweka uzi katika ile alama, then nitakuja upande wa pili, sawa? Huu ni upande wa pili, achia mbali ambako niliweka alama. Nitaweka kibao changu kama base au kama msingi, then nitachukua kingine nitakandamiza pale kwa lengo la kufanya mshipi wangu au kama unatumia kopa waya isiweze kutikisika na kuweza kupoteza umbo la mche wako wa sabuni. Kwa hiyo unapaswa kuweka hivyo, utakandamiza kidogo kwenye hiko kibao cha juu ili kufanya mshipi wako usitikisike, na wakati unakata ukate sabuni ambayo ni mnyofu kabisa, sawa? Hiyo meza, kwa maana mwanafunzi ambaye nilimtembelea hakuwa na meza papo kwa papo. Kwa hiyo ikabidi tuweke kibao chetu hapo kama unavyoona kwa juu ya ndoo. Somo lilienda, somo lilieleweka. Mantiki yake ni kwamba unapaswa kutumia mazingira ambayo unayo hayo hayo. Yawe vipi yawe vipi, lakini ukiwa na nia, ukiwa na uthubutu, utaweza kufanya kitu na kikatoka vizuri kabisa. Hapa tulikata sabuni zetu na somo lilienda vizuri kabisa, mwanafunzi wangu alielewa safi sana. Then ukishaweka vile kama nilivyokuelekeza mwanzoni, basi utakuwa unavuta mshipi wako kwa lengo la kukata. Unaona? Utakuwa unavuta mshipi wako kwa lengo la kukata. Ukishakuwa tayari, unaenda hatua nyingine ambayo inafuata, kwa maana utaweka mshipi wako katika alama ya pili au alama ya juu ambayo ulishaweka, sawa? Na ule upande ambao hatukuweka alama, kinachokuja kufuata ni kwamba ile mbao ambayo uliweka kama ya kukandamizia sasa hivi inageuka kuwa base. So unaona? Kwa hiyo ni mbao ya pili, sasa hivi inageuka kuwa kitako au base. Hapo nitachukua mbao yangu ya tatu nitaweka juu hapo kwa maana ya kuweza kukandamiza ili mshipi wangu usiweze kutikisika, sawa? Usiweze kutikisika wakati unavuta. Na kingine, wakati unavuta kidole chako hapo, wakati unaanza kuvuta unaweza kuweka, unaona kidole paka kidole gumba hapo. Hapo wakati unavuta mwanzoni, mwishoni kabisa inabidi kidole gumba ukitoe, sije ukajikata ukakata na mshipi wako, sawa? Kwa hiyo inabidi iwe hivyo. Kama huja subscribe, subscribe leo. Kama huja like, like sasa. Kama huja comment, comment sema yes. Teacher, nipo katika darasa lako labda la vijora kule WhatsApp. Nipo katika darasa lako la ubuyu wa vipande, nipo katika darasa lako la ubuyu wa Zanzibar, nipo katika darasa lako la sabuni za tiba, nipo katika darasa lako labda sabuni ya maji, sabuni za miche na vitu kede wa kede. Yaani vitu vingi sana tunafundisha kule WhatsApp. Kwa hiyo kama utakuwa unahitaji kujifunza, kupata maarifa mengi, masomo tofauti tofauti, kukusimamia uzalishaji, karibu sana kule WhatsApp, utafanyiwa hivyo. Yes, utalipia kiasi kidogo tu cha ada ili mambo yaweze kwenda sawa. Kama una uhitaji wa kuangalia, kuweza kujua jinsi gani ya kuweza kukata sabuni bila kutumia mashine, angalia hii video mwanzo mpaka mwisho. Sawa, utaweza kukata sabuni zako zikawa safi kabisa. Natumaini utakuwa mwanafunzi wangu bora kabisa baada ya kuangalia video hii. Utakuwa mwanafunzi wangu bora sana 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 ukijiunga na madarasa yetu kule WhatsApp, na mambo yataenda vizuri sana. Mtindo ni ule ule, kwa maana kama nimeshakata labda pale ambapo niliweka alama nikafika, utachukua uzi wako au mshipi wako, Utaweka alama ambayo inafuata ambapo hujakata kama unavyofanya hapo, then kule ambako nyuma zile mbao hauzitengui. Huko ambako umewekea alama unaweza kuzitoa mbao, hazina hata shida. Ila huko ambako hujawekea alama lazima zile mbao uendelee kuzirundika ili kutengeneza mazingira, kwa maana ndo ngazi jinsi zinavyokuwa, miche yako ndo inakuwa unakata hivyo, sawa? Yes. Hapo ndo nakata kama unavyojionea hapo. Be positive, ujasiriamali unalipa. Hapo naweka mshipi wangu katika ngazi ya mwisho kabisa. Kitu ambacho unapaswa kukifanya hapa, hata ukiona labda juu kabisa pabaki hata kidogo, make sure unapatoa ili kuweza kutengeneza mche ambao uko kamili, sawa? Inabidi utoe kule juu. Hata kama pamebaki labda nusu inchi au robo inchi, si mbaki kiasi kidogo, basi inabidi ukiondoe ili uweze kupata sabuni au uweze kupata miche ambayo ipo perfect. Hapo nimeshamaliza kukata kwa upande mmoja. Kwa hiyo kinachofuata nitageuza hilo bando langu la sabuni kama unavyoliona hapo. Then uwekaji wa kibao changu kile cha sample ya miche kinabadilika, sawa? Kinabadilika kutoka jinsi nilivyokaweka mara ya kwanza na sasa hivi. Mara ya kwanza niliweka hivi, sawa? Sasa hivi nitaweka hivi. Then nitakuja kuwekelea alama kama tulivyofanya mara ya kwanza, then tutaendelea na zoezi. Utapaswa kuzingatia sana jinsi ya kuweza kuweka kibao chako ili uweze kupata miche. Kwa hapa sasa hivi tunamaliza umbo kamili la miche kama unavyojionea hapo. Kwa hapo nitarundika, nitaweka mbao zangu kama nilivyoweka, then nitacholea kama kawaida. Cha kucholea sio lazima sio kiwe nini, kimsingi pata tu kidude kidogo uweze kucholea mistari yako au kuweka alama, then itakuwa vizuri kabisa wakati unaweka mshipi wako au kopa waya kuweza kukata. Mimi natumaini baada ya video hii kuangalia mwanzo mpaka mwisho, utakuwa unaweza kukata sabuni za miche, sawa? Hata kama hauna mashine. Kitu ambacho kitakuwa kimebakia ni wewe kuweza kujua jinsi gani ya kuweza kutengeneza sabuni hadi kufikia kupata bando kama hili. Kwa maana labda tunazungumzia vipimo, tunazungumzia hatua, tunazungumzia precautions, sawa? Kwa hiyo ili uweze kupata hayo yote, basi ni vyema ukajiunga na darasa letu kule WhatsApp, ukaweza kujifunza au kufundishwa jinsi gani ya kuweza kukata sabuni. Meza yetu ambayo tulichagua haikuwa, kwa maana mwanafunzi tulichukua tu kibao mbao kama hiyo, haikuwa pana. That's why ili tupa changamoto kidogo, lakini wewe kama unaandaa kutengeneza sabuni jitahidi utengeneze hata kama ikiwa ndogo, lakini iwe pana kiasi kwamba hakuna haja tena kushikiana shikiana sabuni. Mtu unaweza kukata hata peke yako, maisha yakaendelea tu kwa bora. Kama tulivyofanya mara ya kwanza, pale ambapo umeweka alama ndipo ambapo utakuja kuweka mshipi wako na kuanza kuvuta, na kule ambako hatukuweka alama utakuwa unaweka mbao au kibao kwa ajili ya base, na utakuwa unaweka mbao juu kwa ajili ya kukandamiza, then utakuwa unavuta. Hakikisha ulipoweka alama ndipo unapoweka mshipi, ili usilete kitu ambacho kwa maana usije ukapata sabuni ambazo hazina umbo maalum, sawa? Kwa hiyo jitahidi sana kitu kama hiko uweze kukizingatia. Mimi nilizingatia hayo na wanafunzi wangu walielewa safi sana. Na wewe kama unahitaji kujiunga na madarasa yetu kule WhatsApp, karibu sana. Tunao madarasa ya aina tofauti tofauti. Kuna darasa mchanganyiko, kozi masomo sio chini ya 17, utalipia ada kiasi kidogo tu. Kuna kozi kuna kozi ya ubuyu wa Zanzibar, kuna kozi ubuyu wa vipande, kuna kozi ya usindikaji wa pilipili pamoja na viungo mbalimbali, labda timasala, pilau masala, curry powder na vitu kama hivyo. Pia kuna darasa labda sabuni za maji na vitu vingi sana. Ili uweze kuyajua hayo yote, chukua namba ambayo inatembea hapo chini uweze kututafuta kule WhatsApp, usitume message ya kawaida. Unaweza ukatupigia simu muda wowote ule au ukatutumia message moja kwa moja kule WhatsApp, ukasema bwana teacher, nataka kujiunga na darasa lako lolote lile, au darasa labda la sabuni za miche aina mbalimbali, labda mithili ya jamaa, si sabuni za magadi hivi na hivi, au unataka kujifunza vijora vya batiki, kule yote tunafanya. Karibu sana. Kwa hiyo mwenendo ni ule ule, kwa maana unaangalia jinsi gani ya kuweza pale ambapo umeweka alama ndipo utakuwa unakata, sawa? Pia jitahidi sana kama utatengeneza basi uwe na meza kwa ajili ya kukatia. Mwanafunzi wangu hapa, kwa maana mpaka siku ile nafika kukata meza ilikuwa bado, tukachukua tu kibao mbao hiyo hapo tukailaza pale, kwa maana unapaswa kuishi kutokana na mazingira jinsi yalivyo, basi isiwe kwa maana isiwe sababu. Unajua kuna wajasiriamali wana tabia ya kuweza kutengeneza vikwazo au kujitengenezea vikwazo. Mimi sina kitu fulani. Hapana, fanya kutokana na namna ambayo unayo. Wewe unaweza kufanya alternative, mambo yakaenda vizuri kabisa. Narudia kukuomba kama huja subscribe, subscribe leo, kama huja like, like leo, kama huja share, share Leo ili wengine waweze kupata maarifa zaidi. Hii video nimeweka hapa ipo direct kabisa, kwa maana achia mbali ambazo huwa nazifundishia kule WhatsApp, sababu kuna video zingine kwa maana content zake zipo unlisted, kwa maana wanafunzi hawazipati hizo mpaka uweze kutumia linki na uweze kutumia linki hadi uwe WhatsApp kule darasani kwetu. Kwa hiyo hii nimeweka mwanzo mpaka mwisho uweze kujionea ili uweze kupata maarifa, na pia utaweza kujiunga na madarasa yetu kule WhatsApp kama utakuwa unahitaji kujifunza zaidi, kwa maana kuanzia mwanzo mpaka mwisho, vipimo, si kuhusiana na labda na hatua za utengenezaji na kwa vipi, unaona. Hapo sabuni zetu tushamaliza kukata, unaona hivi vipande vingine vya pembeni pembeni, vile vya juu juu na vingine vya chini. Kwa hiyo hapo tumeshakamilisha. Ulikuwa na mwalimu wako Issa Hamisi Namtike. Karibu sana katika madarasa yetu ya ujasiriamali ya vitu mbalimbali kupitia njia ya mtandao WhatsApp na Telegram. Karibu sana. Namba yetu ya simu ili uweze kutupata ni hiyo hapo ambayo inatembea hapo 067 06534 63133. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili wengine kwa wakati mwingine uweze kupata maarifa ambayo tutakuwa tumeyaweka hapa. Asante sana, ulikuwa na mimi mwalimu wako Issa Hamisi Namtike. Bye bye.